Huku yakishindikana, sikaanza kwenda makanisani.
Eh. Eh, eh.
Unajua kuna makanisa sio vizuri kuyataja, lakini kuna mchungaji na mfuasi.
Eh.
Mambo ya Mungu magumu sana.
Eh.
Kuna wauni na wachungaji. Sawa.
Eh, eh.
Sasa unakuta nguvu pia zinatofautiana.
Ndio.
Mimi ni mwanga, wewe ni mchungaji, lakini mchungaji wewe vuguvugu.
Mm.
Unakuta mtu yuko mbele pale anasema kwa jina la Yesu, kumbe haongei kwa jina la Yesu. Biblia kaweka kitu chini, miguu juu.
Mazingaombwe mengi.
Mazinga ombwe mengi, watu wanatafuta hela kwa njia sio.
Mm.
Kuna kuta yuko pale mbele, lakini nyuma yake yeye, yule nyuma ya yule mtu kuna kitu kingine.
Mm.
Kuna ingine, kuna simba kasimama pale madhabahuni, kuna ingine labda akachukua uchawi wa nyoka yuko pale madhabahuni.
Na huo wote ni uchawi.
Anavyotema uchawi tu.
Mm.
Uone uchawi.
Kwa ulikuwa unaona ukiingia kanisa unajua hamna kitu hapa.
Mimi naona nakaa tu kuwaridhisha wazazi wakae mradi wasijue mimi mchawi.
Ah, kazi kweli.
Tena makanisa mengine ukiona kanisa hili kidogo na moto moto hili, unaweza leo kaumbuka, unavua uchawi. Unajua uchawi kama nguo.
Mm?
Unavaa na kuvua.
E bwana,
Yaani sana sana maajenti wanaotuma makanisani, uchawi wanavua mlangoni.
unauacha ili usilipuke.
Alafu unaingia wewe kama wewe. Unaenda kusoma ramani tu, alafu unatoka. Unavaa uchawi wako, unaondoka.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia kwenye kanisa kidogo na moto moto kidogo kupasha pasha uvuguvugu huo, kwanza siku hiyo unaifanya somo linakuwa zito tu, unaharibu somo.
Mm.
Watu wote wanalala.
Unarushia ka usingizi.
Watu wanalala, wanalala kweli.
Ibada inaendelea huko, kapiga mbochi kama kawaida.
Yaani mpaka na udenda kabisa mtu kalala, yaani kwa mtu kalala kitandani.
Umenikumbusha sijui juzi tulikuwa tuna ibada kanisa. Sasa tulikuwa na muumini mwenzangu mmoja, yaani anapiga mbonji.
Tayari.
Unajua anapiga mbonji mpaka namshtua, wiwi wiwi, yaani anapiga mbonji.
Unafikiri? Na ukiangalia
Na hapo aliniambiaje? Aliniambia hivi, yaani mimi ibada zikifanyika mchana silali, ila zikifanyika asubuhi ndo nalalaga, ila mchana silalagi. Jamani, ibada imeanza saa 9 alasiri, anapiga mbonji. Nikaambia vipi, mbona uniambia ulali?
Sasa bora hiyo muumini, si mingine mpaka mchungaji.
Naye analala.
Unampiga usingizi mchungaji. Mchungaji analala. Mchungaji analala huko anahubiri huko kalala.
Afu una enjoy, unaona raha, watu wateseke.
Yaani enjoy tu. Safi. Yaani watu wanavyoteseka hivi unajisikia raha kabisa. Umekaa upande wako huo, upande watu wamelala, watu hawaelewi, watu mateso mateso.
See. Na ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi.
Yaani mwanamke mchawi wa kuua kabisa. Unajua mtu unaweza ukachati, unaweza kuangalia movie masaa, Biblia mstari mmoja tu unasinzia.
Mm.
Sioni tatizo hilo.
Yeah. Kubwa sio dogo, tatizo kubwa. Kwa hiyo adhabu ya mwisho kabisa ya juu kabisa, ulipewa adhabu gani baada ya kugoma kabisa kumuua mama?
Ni adhabu ambayo iliniuma kwenye maisha yangu. Kwa sababu kubadilisha jinsia. Na kutaka.
Kwa hiyo ukawaje sasa, ukawa sio mwanaume tena?
Kubadilisha jinsia tena?
Mm.
Kivipi?
Oh.